Mpya hii ya BAKWATA iliyosimamiwa na wewe mwenyewe Shekhe wa Mkoa. Ni mkutano wa kwanza baada ya kupatikana kwa Shekhe wa Mkoa ambaye ni Shekhe Msafiri Ayasi Njalambaha. Naomba nichukue nafasi hii sasa kuweza kuwatambua wajumbe wa mkutano mkuu ambao wamekuja kutoka wilaya zetu. Baada ya hapo mkutano wetu tufungue kwa dua. Dua itakayoombwa na Mheshimiwa Kadhi wa Mkoa Sheikh Hassan Barazi, utuongoze kwa dua kwa ajili ya ufunguzi wa mkutano.
Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sahil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadhlika ya latif. Ya Rabbi, tunakuomba mkutano wetu huu uende kwa usalama, uendelee vizuri, tupokee mazuri tunayopewa na tukafanyie kazi. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Katika hadhira yetu hii, Ustaz Saidi, tafadhali mashkura maajura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم.
Lakini si vibaya matayasara Sheikh Abbas mshauri mwanasheria huyu aweze kutudonolea nini kilichosemwa dakika mbili.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Msomaji ametusomea aya chache za Qur'ani tukufu ambazo zinazungumzia malipo ambayo watastahiki kuyapata waja wenye kusifika na istiqama, msimamo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaahidi waja hao kwamba wakiwa ni wenye kudumisha msimamo katika maisha yao na kumtegemea zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hawa hawatakuwa katika kundi la wenye kuhuzunika siku ya Kiyama. Lakini kipindi ambacho waja hawa wanavuliwa roho zao, basi hushukiwa na malaika wakiwabashiria yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia, wakiwaambia kwamba msiogope kufa, msiogope kuachana dunia, msiogope kuachana wapenzi wenu, watoto wenu, mali zenu, bali furahini kwa sababu nyinyi ni waja wa Mwenyezi Mungu ambao mmeonyesha msimamo katika maisha yenu ya kiimani, na Mwenyezi Mungu anawapokea kwa malipo mazuri kabisa, na mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama mtakwenda kulipwa malipo yaliyokuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo ni aya ambazo zinataja malipo ya waja ambao wanaonyesha msimamo na kumtegemea Mwenyezi Mungu katika maisha yao ya kiimani. Hadha billahi tawfik wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, ukiambatana na mgeni wetu rasmi Kama tulivyotambulisha kamanda wetu wa mkoa, na ni kamanda kweli kweli, nitawaambia baadaye. Naomba nimkaribishe katibu mkuu mtendaji wa Baraza la Mashehe, Baraza la Halmashauri Mkoa, aweze kutoa utambulisho wa hadhira hii na ukumbi huu ni kina nani wapo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako na pembeni mwako hapa kuna wajumbe mbalimbali wa mkutano mkuu. Hasa nianze kuwatambulisha baraza la mashehe mkoa wa Mbeya. Naye nawaombeni msimame baada ya kutaja jina moja moja. Baraza la mashehe mkoa. Baada ya baraza la mashehe mkoa kuna wajumbe wa halmashauri ya mkoa. Naomba
Wa
na pembeni kushoto kwako kuna wajumbe kutoka mawilayani ambao ni mashehe wa wilaya sita za mkoa wa Mbeya. Naomba msimame.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aweze kutoa taarifa fupi mbele ya mgeni wetu rasmi, na baada ya maelekezo na hotuba yake atamkaribisha mgeni wetu rasmi kutufungulia mkutano wetu huu wa kwanza ukiongozwa na shekhe wetu wa mkoa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu bila ya yeye leo tusingeweza kukutana hapa. Kwa matako yake na uweza wake ndiyo ametuwezesha tukaweza kukutana hapa. Nafahamu wajumbe mmesafiri toka sehemu tofauti za mkoa wetu, toka Kyela, Chunya, Mbarali, Mbeya vijijini, Rungwe. Safari ni safari na ina mambo mengi, lakini Mwenyezi Mungu kwa uweza wake amewezesha mkafika salama, na tunawaombeni kwa Mwenyezi Mungu muweze kurejea salama. Ndugu zangu, kama ilivyoelezwa, tunamshukuru vile vile Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kumpata mgeni wetu rasmi Kamanda Benjamin Kuzaga, ambaye kama mshereheshaji alivyoeleza ni kweli notisi yetu ilikuwa ya muda mfupi sana kwake, lakini kwa kuwa tunafahamu kamanda wetu ni mwenye kujitambua kwa wadhifa wake na wajibu wake, kwa hivyo alionelea kwa nafasi yake pamoja na ule ufupi wa taarifa yetu aweze kuja moja kwa moja kushirikiana nasi. Kamanda, kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mbeya tunakushukuru sana, na hilo kwake yeye mimi sistaajabu sana, kwa sababu amesha kunipa hekaya nyingi za kwake, namna ambavyo anatambua na anathamini taasisi za kidini na dini mbalimbali, na namna ambavyo amekuwa akijitolea kwa dhati sana kuona kwamba dini zinakaa katika usalama, utaratibu, hakuna matatizo ndani yake, na anafanya hivyo kwa kujua kwamba dini zikikaa sawasawa, basi ndio na jamii yetu inakuwa iko sawasawa, kwa sababu dini ndio zinanyanyua mikono juu kumwomba Mwenyezi Mungu. Wanadini ndio ambao wanakuwa wanawakilisha umma wote wa Tanzania katika kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu. Sasa zisipokaa sawasawa, kunakuwa na shida. Na katika taratibu zake za kuziweka sawa dini, nilistaajabu kisa kimoja mkoa wa Tabora alipokuwa huko, aliniambia, shekhe, kulikuwa na tatizo hili na hili. Sasa unafikiri nilitumia bunduki au mabomu? Nikamwambia sijui. Akanihadithia. Kwa kweli ni mtu ambaye na anafahamu kila tatizo alitanzue kwa namna ipi.
Hekima aliyotumia mimi nilibaki nilistaajabu. Nikamwambia kwa utaratibu uliofanya kamanda, basi utakiwa uwe shekhe. Kwa hiyo tumepata mtu stahiki katika jambo letu hili la leo, na nimwombe sana kwamba leo isiyo mwisho kwake. Katika nyakati tofauti atakazokuwa anapata fursa, awe karibu na sisi watu wa dini, Waislamu, hata wengineo, kwa sababu watu wa dini wakati mwingine wanaingia katika matatizo wakati fulani, labda katika kukosa kuambiwa zile ABCD kwamba jambo fulani la kiusalama linatakiwa hiwe hivi, jambo fulani liwe hivi, na tunakuwa na vizazi vipya vingi vinaibuka, wakati mwingine wanashawishika vibaya. Kwa hivyo ni vizuri pia mara kwa mara tutaomba wawe wakitukutana na sisi na kutueleza mambo mbalimbali yanayohusiana na mambo ya usalama wa raia na usalama wa nchi kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania historia yake inaanza mwaka 1968. Mwaka 1968 ndipo lilipoanzishwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, kwa kifupi BAKWATA. Kabla ya hapo Waislamu si kwamba hawakuwa na kitu cha kuwaongoza, ilikuwepo taasisi iliyokuwa ikiwaongoza, East African Muslim Welfare Association, ambayo ilikuwa inajumuisha nchi tatu za Afrika Mashariki. Lakini baadaye kutokana na mazingira yaliyokuwepo, na unafahamu tena nyakati hizo miaka 60 na kitu ndio na nchi yetu tumepata uhuru. Kwa hiyo mambo yanakwenda kinamna yake, tuna uhuru. Wakati huo ilikuwa vitu kama hivi vipo, lakini katika ukoloni. Kwa hiyo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania lilianza mwaka 68, nafikiri mpaka sasa hivi ni miaka 50 na kitu toka lilipoanzishwa. Na kama ilivyo taasisi zote nyingine, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania baada ya kuanzishwa liliandaa katiba yake, ambayo katiba hiyo sasa ndio chombo au dira maalum ambayo inaongoza BAKWATA katika kusimamia Uislamu nchi nzima. BAKWATA ndio chombo kikuu cha Uislamu hapa Tanzania, na BAKWATA ndiyo ambayo kama mlezi wa taasisi zote nyingine za Kiislamu hapa Tanzania, na imekuwa ikifanya hivyo kwa kujenga mshikamano maalum na taasisi nyingine za Kiislamu. Si kwamba imekuwa mlezi tu kwa kutumia mabavu au vinginevyo, hapana, imekuwa ikilenga katika kujenga umoja baina ya taasisi zote za Kiislamu. Labda na ndio maana leo unaona baadhi ya taasisi nyingine za Kiislamu tunazo hapa, na ilikuwa ziwepo nyingi zaidi, kwa sababu mkoani kwetu Mbeya pia tuna taasisi zaidi ya hizi ambazo ziko hapa, na zote tuna mashirikiana nazo. Nafahamu huenda kutokana na sababu moja ama nyingine wengine hawakuweza kuhudhuria, lakini tuko nao pamoja na tuna mashirikiano mazuri, na siku zote tumekuwa tukilenga na kuona kwamba lile ambalo BAKWATA ilianzishwa au jukumu lake la kujenga mshikamano na umoja kwa taasisi zote za Kiislamu linafanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, katiba ya BAKWATA inatoa maelekezo ya kufanyika kwa mkutano mkuu wa BAKWATA wa kimkoa mara moja kwa mwaka. Hivyo leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kufanya mkutano wetu mkuu wa kikatiba wa BAKWATA mkoa wa Mbeya. Na ndio maana kama utambulisho ulivyoelezwa, wamekuja wajumbe kutoka wilaya tofauti za mkoa wetu katika mkutano wetu huu mkuu. Mkutano mkuu una majukumu mengi sana kama ilivyo mikutano mikuu ya taasisi zote nyingine. Katika mkutano mkuu pia tutayazungumza yale ambayo tumeyafanya, tutaweka mikakati yetu na malengo yetu mapya katika wakati ujao, tuone hata ikifikia mkutano mkuu mwingine tuwe tumefanya mambo gani mengine. Kama mshereheshaji alivyoeleza, mimi nimekuwa kiongozi wa BAKWATA au kiongozi wa Uislamu katika mkoa huu katika muda ambao imebaki miezi michache ifikie miaka miwili. Nilipoingia katika uongozi pamoja na wenzangu, tuchukulie kwa ujumla ndio uongozi mpya, basi tulijiwekea baadhi ya malengo ya kuyafanya. Katika malengo hayo, miongoni mwayo ni ujenzi wa ofisi yetu ya mkoa. Jengo hili tulilomo humu ndani tulipanga na ndivyo itakavyokuwa, Mungu akituwezesha kukamilisha, kwamba ndio jengo ambalo litakuwa ofisi yetu ya mkoa wa Mbeya ya BAKWATA. Tumejitahidi kadri tulivyofikia na bado tunaendelea kufanya jitihada ya kukamilisha ujenzi wa jengo hili. Kama ambavyo pia miongoni mwa malengo yetu mengine tuna malengo ya kushiriki pia katika masuala ya afya, elimu na mambo mengine ya kijamii.
Lakini tuliona tuanzishe swala hili la ofisi ili katika kuyaendea hayo mambo mengine, basi tujue wapi ambapo ndio senta yetu tunapoanzia katika kuyaendea majukumu mengine. Na tumekuwa tukifanya jitihada ili hata pale ambapo tutaanza kufanya majukumu mengine kuna maandalizi fulani tuwe tumeyafanya. Tumeanza kufanya jitihada za kupata umiliki wa ardhi katika baadhi ya maeneo. Tuna eneo huko Mwasekwa na kuna jitihada zinafanyika katika wilaya tofauti. Wilaya ya Mbeya vijijini kuna jitihada inafanyika, uwanja umepatikana eneo la Inyala, lakini bado tuna jitihada kubwa za kukusanya fedha kwa sababu inahitajika karibu milioni 15 ili tuweze kumiliki eneo hilo ambalo tunaamini pale tutapokuwa na benki kubwa ya ardhi, basi hata yale maendeleo ambayo tutataka kuyafanya tutakuwa na sehemu ya kuyafanyia. Kwa nini tushiriki katika maendeleo ya kijamii? Serikali imekuwa ina wajibu au ndio wajibu wake katika kuwatumikia wananchi katika masuala mbalimbali ya kijamii na malengo makubwa ya serikali katika masuala ya kiafya, kielimu na mambo mengine mengi. Lakini pamoja na jitihada kubwa sana zinazofanywa na serikali, wakati mwingine kunakuwa kuna mapungufu ambayo basi inabidi wengine nao washiriki katika kufanikisha masuala hayo mazuri kwa ajili ya jamii yetu. Kwa hivyo sisi Waislamu tukiwa sehemu ya jamii, na sisi pia tumejiwekea malengo hayo kwamba tuweze pia kushiriki katika kusaidia yale malengo mazuri ambayo serikali yetu inayo katika masuala ya kijamii, iwe katika elimu kama nilivyosema, afya, kuangalia mayatima na mambo mengine mengi tu ambayo mwisho wa siku yataifanya Tanzania iweze kuwa Tanzania yenye neema kubwa na Tanzania iliyokuwa nzuri. Katika mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya katika uongozi wetu huu, tumefanya jitihada za kuongeza nyumba za kuabudia. Misikiti imeongezeka. Juzi juzi tulikuwa na hafla yetu ya Maulidi wilaya ya Kyela, tukaufungua msikiti mpya pale Kasumulu, eneo la mpakani, mpaka kati ya Tanzania na Malawi. Kuna misikiti mingine pia ya zamani ukarabati umefanyika kule Ruiwa, wilaya ya Mbarali. Msikiti wa Ruiwa pale umefanyiwa ukarabati mkubwa na mzuri, na vile vile kuna jengo jipya pale tumelinunua kwa ajili ya kama kitega uchumi ya Waislamu wa pale. Kuna harakati nyingine za misikiti mingi hapa Mbeya Airport. Kuna msikiti wa zamani ambao tumeubomoa, sasa hivi tunaujenga upya, tuko katika kiwango cha linta. Msikiti mkongwe wa kwanza kabisa hapa mkoa wa Mbeya ulioko Mbalizi, kutokana na harakati za kimaendeleo ya nchi utapitiwa na TANROADS, hivyo utabomolewa sehemu yake. Kwa hivyo tayari jitihada tumezianza. Kuna matofali ambayo nafikiri tumeanza kuyakusanya karibu 2000 na kitu sasa hivi. Nia na lengo ni kujenga msikiti mwingine mpya, kwa sababu maendeleo nadhani kila mtu anahitaji. Mtanzania yeyote anatamani kuona Tanzania yetu inakuwa mbele kimaendeleo. Kwa hivyo swala hilo la TANROADS la kupitisha barabara pale ni swala la kimaendeleo ya nchi, na maendeleo Waswahili wanasema yanakuja na machungu. Kwa hiyo machungu hayo tumeyapata, lakini kwa sababu ni maendeleo ya nchi yetu tumekubaliana na hilo na tunafanya jitihada hizo kuona kwamba msikiti wetu mkongwe pale Mbalizi ya zamani, tutaujenga upya, na vile vile labda TANROADS wametujia na kitu kingine cha kutusaidia kutusukuma, kwa sababu tunataraji tutakapojenga sasa utakuwa wa kisasa zaidi, tofauti na ulivyokuwa siku za nyuma. Harakati za ujenzi wa nyumba za ibada zimeenea pia katika wilaya nyingine za mkoa wetu. Mkoa wa Chunya umekuwa na misikiti mingi pia ikijengwa eneo la Matundasi na maeneo mengine, huku pia tukiweka fikra ya kuweza kuboresha msikiti mkongwe wa pale Chunya mjini ambao ulijengwa awali mwaka 1930. Tuna nia ya kujenga upya, na mpaka sasa hivi tumejiwekea utaratibu wetu fulani wa kuanza kufanya makusanyo kwa ajili ya baadaye tukifikia kiwango fulani, hata kama tutapitisha bakuli kwa watu wengine, lakini cha kuanzia tuwe nacho. Mpaka sasa hivi nadhani tuna karibu shilingi milioni 7, nadhani milioni 7 tunazo ambazo tumezikusanya. Kuna miradi midogo midogo tunaifanya ili baadaye tukifika kiwango fulani ule msikiti tuweze kuubomoa na kujenga upya. Msikiti ambao kwa wilaya ya Chunya ni msikiti mkongwe, ulijengwa mwaka 1930. Sio mkongwe wa mkoa mzima, kwa sababu msikiti wa Mbalizi ni mwaka 1800 na kitu. Na Mbarali kuna historia kubwa sana huko pia, misikiti muda mrefu zaidi. Kwa hiyo jitihada zimekuwa zikifanyika. Kuna jitihada ambazo pia tunazifanya pale Rujewa mjini kwa ajili ya Pata baadhi ya maeneo, tuko katika mazungumzo mazuri na serikali. Kuna maeneo ambayo kihistoria ilikuwa ya kwetu ya BAKWATA, kutokana na taratibu tofauti zilizojitokeza sasa hivi hayako mkononi mwetu, lakini tunaishukuru serikali inatupa ushirikiano, na huenda kama Mungu akitusaidia, baada ya muda fulani tutapewa maeneo yale ambayo siku za nyuma ilikuwa ni shule kabisa zetu, shule ya Kiislamu pale. Pamoja kwamba majengo yashakuwa makongwe sana na nini, lakini tukifanikiwa hivyo na kama ambavyo hali inaonyesha hivyo, serikali yetu ni sikivu, serikali yetu ina ushirikiano mkubwa na raia wake. Kwa hiyo tukifanikiwa ni sehemu pia ya mambo yetu ya kimaendeleo ambayo tutakuwa nayo. Na vile vile tumekuwa na jumuiya zetu ambazo zipo kikatiba, jumuiya ya vijana wa Kiislamu JUVIKIBA na jumuiya ya wakinamama wa Kiislamu Tanzania JUWAKITA. Jumuiya hizo mimi na wenzangu baada ya kuingia katika nafasi hizi tulizonazo, tulihakikisha kwamba jumuiya hizo zinakuwepo, na kama utambulisho ufanyika, viongozi wa jumuiya hizo wapo. Na jumuiya hizo pia uzuri ni kwamba baada ya kuzianzisha na zenyewe pia zimekuwa zina malengo mbalimbali ya kimaendeleo. Kama tunavyojua vijana siku zote ni watu wa kuchemka, kwa hiyo wana malengo mbalimbali ya kimaendeleo na wanatusaidia katika mambo tofauti, na wakina mama hali kadhalika wamekuwa na malengo ya kimaendeleo na wana mikakati yao pia ambayo yote kwa ujumla ni katika kuleta maendeleo ya Kiislamu na maendeleo kwa ujumla ya mkoa wetu wa Mbeya. Katika swala la kiafya tayari kuna michoro ambayo tunaijaribu kuiangalia sasa hivi. Tumejaribu kuwachukua baadhi ya wataalamu wa mambo ya afya waiangalie, ili huenda kama michoro itakuwa sawa sawa na mipango yetu itakuwa kama vile tunavyotarajia, na mkutano huu kwa yale ambayo utakayoazimia kwamba tuanze na nini, afya au elimu, mashule ya sekondari. Kwa hivyo huenda pia kituo cha afya tukaweza kukijenga na kuwa nacho kwa ajili ya kutoa huduma kwa ajili ya jamii yetu kwa ujumla. Maanake vitu kama hivyo ni kwa ajili ya jamii yote, awe Muislamu na asiyekuwa Muislamu, ni katika kuisaidia pia serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi zetu za kidini hizi zinakuwa na maono na malengo mazuri, na hususan sisi katika BAKWATA, lakini kwa kweli hali za kiuchumi zinakuwa ngumu. Lakini pamoja na hayo tunajitahidi na tunakuomba pale ambapo hata wewe utapata fursa yoyote ya kuona kwamba labda unaweza kupenyeza neno lako sehemu yoyote ikatusaidia sisi katika mambo ya kiuchumi, tunakukaribisha sana. Ndugu zangu, nayazungumza haya lakini nimeonelea nisiyazungumze sana, niyazungumze kwa ufupi, kwa sababu mgeni rasmi alituomba kwamba atakapokuja hapa atachukua muda mfupi atufungulie mkutano wetu na baadaye aweze kuendelea na majukumu mengine ya kitaifa. Kwa hivyo kwa sisi ambao tutaendelea baadaye na kikao, nadhani katibu wa mkoa yupo na mwenyekiti wa halmashauri wa mkoa yupo, taarifa kamili kubwa itatolewa na mengi tutayaona ndani yake na mengi tutayajadili katika taarifa ile. Baada ya kuyasema haya, sasa nichukue fursa hii kukaribisha rasmi mgeni rasmi uweze kuzungumza na hadhira hii. Karibu sana.
Shehe mkuu wa mkoa, mashehe wote kutoka wilaya zote sita na wajumbe wote waliofika katika mkutano huu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Benjamin Kuzaga, ndiye kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Kwa ufupi tu ni kwamba nimehamia hapa mwezi wa 9 nikitokea mkoa wa Manyara ambako pia nilikuwa kamanda wa polisi wa mkoa. Lakini kabla ya hapo nilikuwa mkoa wa Katavi jirani hapo, pia nilikuwa kamanda wa polisi mkoa huo. Kwa hiyo naomba nipige hodi rasmi kwenye eneo hili la Mbeya kwa upande wa BAKWATA ili muweze kunipokea.
Tupige takbira tatu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Karibu sana.
Asante. Basi nishukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuamka salama leo siku hii ya tarehe 31 tunapoelekea mwisho wa mwaka wa 2022. Lakini naamini kazi mnayoifanya mashehe wote mlioko humu pamoja na viongozi wote wa dini kwa upande huu wa mkoa wetu wa Mbeya Ishara inawezekana tukavuka salama. Kwa hiyo nishukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha, lakini pia nishukuru BAKWATA mmeweza kuniona mimi. Wako viongozi wengi katika mkoa huu wa Mbeya, ungeweza kuwaita, lakini kwa sababu nimepewa jukumu hili la kuitikia wito wote ambao unaitwa, basi shehe aliponiambia nilibidi nimuulize kwa kweli, kama alivyosema, ni hivi nilivyo, nimevaa uniform sasa nije au nitatisha viongozi wa dini? Akanambia hapana, au nivae kimufti. Akasema wewe utakavyoamua. Basi nikarudi nyumbani, nikaenda nikajiandaa. Ni kweli kabisa nimebidi nitafute kanzu yangu ambayo nilipewa na shehe mmoja pale Tabora hii na koti hili. Kwa hiyo mara moja moja Ijumaa nakuja kuvizia vizia kwenye misikiti fulani fulani. Hapa sijaanza, lakini huwa navizia vizia, napata maneno mawaidha kidogo ili mambo yaende. Kwa hiyo niwashukuru sana. Kwa hiyo niseme tu baada ya kupata wito huu, kwa kweli nilibidi nijiandae nifike, ikiwa ni moja ya kwanza kuonyesha kwamba mmeweza kuniheshimu kwa umri wangu, lakini pia kwa nafasi hiyo ya kazi. Lakini kwa nini nimeitwa mimi siwezi kujua, Mwenyezi Mungu ndo anajua na nyinyi wenyewe mliopanga. Kwa hiyo niwashukuru sana. Lakini nitambue tu viongozi wote mlioko hapa, kuanzia shehe mkuu, meza kuu, mashehe wote wa wilaya pamoja na viongozi wengine wa taasisi au jumuiya za Kiislamu katika mkoa wetu, kwa uwepo wenu nishukuru sana kwa sababu kitendo cha kufika hapa katika kutekeleza jukumu zima la takwa la katiba ni jambo jema, kwa sababu hakutakuwa na maana kama katiba ipo alafu hatuifuati. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nasikia sasa shehe wewe ndo umeingia na mkutano mkuu ndo muda wake umefika. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu pia. Nitakuwa na mambo machache sana. La kwanza, najua mnazo ajenda nyingi ambazo zitaongelewa kwenye kikao hiki na ni mambo mengi kama alivyosema shehe wetu mkuu, shehe wetu wa mkoa, mzee wangu Njalambaha. Ni mambo mengi sana mnaona taasisi hii au BAKWATA mlivyofanya katika mkoa wa Mbeya. Si kwamba mnafanya kwa ajili ya Waislamu peke yake. Hizi huduma zinapatikana pia na zinatumiwa na watu wengine ambao si Waislamu, lakini hawajawahi kulalamika kwamba kwa nini mmeweka hospitali au kwa nini mmejenga msikiti au kwa nini mmechimba kisima cha maji au kwa nini mnataka kujenga shule. Sawa, wanaweza kaingia Waislamu, lakini baadaye huko baadaye hawa Waislamu wakaja wakafundisha dini zingine. Kwa hiyo unakuta ni kwa muda tu haya mambo yanafanyika, lakini kwa sababu hiyo ni washukuru sana kwa hayo maono ambayo mmeyafanya. Yapo maazimio ya mkutano ambayo yalikwisha fanyika, naamini leo mtayajadili na mtayapitia moja baada ya jingine kuona wapi mlikwama na wapi hamkukwama. Na ni jambo jema kwamba mmeweza kulifanya katika dakika za mwisho kabisa kuelekea mwisho wa mwaka huu 2022. Na kwa maana hiyo mtaanza na ukurasa mpya mwaka 2023. Kwa hiyo yapo mambo ambayo mmekwisha kuyafanya ya kimaendeleo, na kama ulivyosema nyinyi hamjabaki nyuma katika swala zima la kutekeleza jukumu zima la kuisaidia serikali kutafuta eneo kujenga shule, kutafuta eneo kujenga misikiti. Nimeona hapa ulikuwa unaongea shehe wangu mkuu, maeneo mbalimbali mmekuwepo na mafanikio makubwa sana ya misikiti ambayo imeongezeka huko Kyela, Mbarizi, Mbarali, airport ya zamani hapa Chunya. Kwa kweli kumekuwepo na uhai mkubwa sana wa nyumba hizi za ibada. Kitendo cha kuamua kuweka mazingira mazuri au kuyaboresha mazingira mazuri ya nyumba za ibada hususan misikiti ni jambo jema. Sidhani kama mheshimiwa shehe wangu mkuu hapa, sina uhakika sana katika aya za Mtume pamoja na manabii wengine, kuna sehemu imeandikwa kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akafurahia tukasali au tukaswali sehemu ambazo ni chafu. Sidhani. Nafikiri tunahimizwa sana usafi, na Waislamu naamini kwenye usafi kwa kweli ni namba moja.
Allah.
Ukisoma soma huko utaona kabisa baadhi ya mitume waliotangulia huko walikuwa ni wasafi sana, na usafi huu hata ukija ukiuona tu, hata mimi sijaingia sana msikitini, na inawezekana niliingia nikiwa mdogo, kwa sababu kwenye historia huko mimi upande ujombani ni Waislamu, kwa hiyo inawezekana niliingia. Sasa lakini tulikuwa tunaona watu wananawa pale nje wanakuwa wasafi. Sasa sehemu zingine wanaingia jinsi walivyo walevi na nini, basi inakuwa ni tabu, lakini Mungu anatusamehe. Lakini msikitini sidhani kama unaweza ukaingia katika hali hiyo. Kwa hiyo kwa wazo hili la kutengeneza mazingira safi ya maeneo ya ibada kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu ni jambo jema mlilolifanya. Hili niwapongeze sana. Lakini pia swala zima la ushirikiano na umoja, hili sio swala la mtu la shehe kwamba ameamua au mashehe wameamua, hapana, au viongozi wa BAKWATA wameamua, hapana. Hili ni takwa la katiba. Katiba kama mlivyosema, katiba ilianzishwa mwaka 1968 baada ya BAKWATA kuanzishwa, katiba ikaweka dira, na dira kubwa ilikuwa ni swala zima la mshikamano na umoja. Sasa kama ni mshikamano na umoja, mimi niwaombe sana kwa mkoa wa Mbeya, msiweze kuwa na mawazo hata siku moja ya kuweza kuwa na wazo la kutengana katika swala zima hili la kumtumikia Mwenyezi Mungu, na hususan katika swala zima la kuwatumikia waumini wa Kiislamu katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini si waumini tu, na hata watu wengine ambao si waumini wa dini hii ya Kiislamu waweze kuona kwamba pale kweli wale ni viongozi, lakini pale kweli kuna swala fulani linafundishwa, swala zima la kumheshimu Mungu na kumwabudu. Wapo wengine ambao swala zima hili la kumwabudu Mungu wanalifanyia mzaha. Niwaombe sasa mashehe, mkijadili hili mtoke na wazo zima la kuenda kuhimiza sana sana swala la maadili na swala zima la kumheshimu Mwenyezi Mungu kama muumba wetu, lakini pia jamii mnavyoiona inaendelea kumomonyoka. Sasa na nyinyi ndio wazee na nyinyi ndio viongozi wa dini ambao mnatakiwa mtusaidie sana. Nafikiri sasa maana ya mimi kuniita nimeiona hapo kwamba kwa nini tumemuita kamanda wa polisi wa mkoa. Tunaposema kuna uhalifu, mara nyingi sana utamkosa mhalifu ambaye anatoka kwenye dini hizi, dini ya Kiislamu, dini za Kristo, yaani madhehebu haya. Ni mara chache sana utamkuta mtu anakuambia sina dini kwa baadhi ya makabila, lakini sehemu nyingi kuna ustaarabu umeshaingia, wengi ni waumini wa dini za Kikristo na Kiislamu, yaani kwenye madhehebu ya Kikristo na Kiislamu. Sasa tunashindwa kuelewa kwa nini uhalifu huu ameufanya huyu, na kila siku anapata mahubiri na anapata mafundisho kwenye nyumba za ibada. Kwa hiyo muone kabisa kwamba nyinyi kama askari wa kiroho mna kazi kubwa sana kutusaidia sisi jeshi la polisi. Mimi kama kamanda wa polisi nitafarijika kama ulivyoweza kunikaribisha, nitafika si hapa tu makao makuu ya mkoa, lakini hata kwenye nyumba zingine za ibada huko mawilayani. Nitakuja, nitamuomba, nitakuomba kwanza umjulishe shehe mkuu wa wilaya au kiongozi yoyote, ili aturuhusu, hata kama sio mimi basi OCD afike pale, walau hata dakika 5 aongee swala hili la kuwaomba mtusaidie sisi wenye swala zima la malezi, tusiwe na watu wa kukamata kamata kwamba huyu amefanya kosa fulani. Yapo mambo mengi sana kwenye jamii sasa hivi yanafanyika ya ukatili wa kijinsia. Ukimuuliza ni kiongozi fulani wa dini. Na hata wiki iliyokwisha au wiki mbili zilizopita tuna kiongozi wa dini anasema anatembea na Biblia. Ni kiongozi wa dini anatembea na Biblia, lakini kafanya mambo ya ajabu kwenye jamii. Kafanya mambo ya ajabu. Sababu tuko kwenye sehemu hii ya eneo takatifu, naomba kidogo niishie hapo kwamba amefanya mambo ya ajabu. Lakini anatembea na Biblia mkononi. Kwa hiyo anawafanyia watoto wadogo na amekamatwa, na sasa hivi tunategemea kumfikisha mahakamani. Sasa ni mbaya zaidi, unasimama kwenye mimbari au kwenye podium unaongea Mbeya, mtu mmoja kiongozi wa dini amefanya 1 2 3. Yaani kwanza hawatamwangalia yule kiongozi wa dini kwa sababu hayupo, lakini wanakuangalia wewe RPC, inaonekana hujafikisha ujumbe. Lakini sasa wanaangalia ni kiongozi wa dini gani, wanamwangalia kiongozi mkuu wa dini kwenye eneo hilo. Sasa kwa upande wa Waislamu pia ndio maana nasema naogopa sasa kuongea, unakuta sasa fulani anaitwa Hamisi Abdalla, amefanya 1 2 3, lazima watamwangalia shehe wake ni nani, watamwangalia kiongozi wa msikiti ni nani. Kwa hiyo ndio maana nasema kuanzia sasa hivi, labda kuanzia mwaka mpya unaokuja, tujitahidi sasa tuweze kuambia vijana wetu wanaofanya haya si wazee. Yaani kwenye kundi hili la makosa ya uhalifu, kundi hilo huwezi kumkuta mzee. Ni aghalabu sana utamkuta mzee. Walio wengi ni sisi vijana. Sasa na mimi kwenye kundi hilo la vijana sasa nipo. Kwa hiyo kijana akionekana na miaka kwenye kuanzia 50 kurudi chini, na mimi nikimtaja kwamba miaka 45, naonekana mimi sijafanya kazi ya kumkanya. Kwa hiyo tusaidiane, mimi nifanye doria ya mtaani ya kupita kwenye mitaa, lakini viongozi wa dini wote niwaombe nyinyi mfanye doria ya kiroho, mtusaidie sana kwenye kukanya na kuonya vijana wetu waweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Lakini nikiachana na hilo, nilikuwa najaribu kuangalia swala zima la kushiriki katika masuala ya kijamii. Ni kweli mmejenga ofisi na sisi tutajitahidi pale inapobidi, kama kunahitajika nguvu kazi, ni kwamba badala ya kuita vibarua mwalipe, basi ni vizuri mkatuambia sisi jeshi la polisi tukaje tuongeza nguvu, kama ni kusogeza matofali, kuliko kusema tuna ajiri sasa watu wa kuleta mchanga, kushusha mchanga. Lakini kama kuna sehemu ya kupakia alafu na kushusha, basi ni vizuri mkatuambia sisi jeshi la polisi tukashiriki, kwa sababu na sisi pia ni sehemu ya jamii. Lakini pia kuna vijana wengine wanasali huko. Sasa inawezekana anakosa muda wa kuja kutoa nguvu ile hapa kusaidia, ni kwa sababu ya kazi. Lakini kwa sasa hivi tunaweka utaratibu kwamba hata sisi jeshi la polisi ni lazima tushiriki. Kwa hata mimi nitashiriki bila kujali itikadi ya dini. Baadaye huko shehe akijitahidi, mzee wangu hapa, ukimruhusu shehe wangu Bombo, basi anipige pige kisomo ili niweze kuelewa elewa, labda naweza akanibadilisha kidogo nikaingia kwenye dini hii. Vinginevyo nitakuwa nafanya fujo nikiingia kwenye msikiti kama sitakuwa nimefundishwa. Kwa hiyo naomba sana ni haya mafundisho mtupatie patie hata sisi wenyewe jeshi la polisi. Tupo ambao tunasali, tupo ambao hatusali, tupo tunaokuja misikitini, lakini wapo ambao hawaji misikitini, lakini wana majina yanayotoka kwenye taasisi hii ya kidini. Kwa hiyo mkifika siku nyingine mkatuomba, walau mtu anashtuka, maana bila kutukumbusha kumbusha pia wakati mwingine tunajisahau. La mwisho, ili nisiwapotezee muda, ndugu zangu, najua kwamba baada ya mipango ya mwaka 2022 sasa hivi mtakuja kujadili na kuangalia ile mikakati mliojiwekea, lakini sasa mnakuja kwenye tathmini na kuangalia swala zima la muono mbele, mnaingiaje mwaka 2023. Sasa wakati mnapanga kuingia mwaka 2023, ni waombe yale ambayo mtakuwa mmeyadhamiria, Mwenyezi Mungu atuongoze tuyatimize, kwa sababu tunapokuwa hatujayatimiza inakuwa ni deni, na sidhani kama vitabu vinaruhusu unaahidi halafu hujatekeleza. Sidhani kama Mwenyezi Mungu anatuacha, naona kama vile tunamfanyia mzaha. Kwa hiyo ni vizuri kuwaomba waumini waweze kujitoa kutusaidia na kusaidia jamii. Jamii bado inahitaji sana msaada wa taasisi za kidini. Nishukuru kwamba kuna taasisi za dini nakumbuka chache, mojawapo ni Istikama na zingine. Kwa hiyo hizo nazo zitusaidie, kwa sababu wao kidogo wanakuwa na uwezo na wafadhili wanatoka sehemu mbalimbali, watusaidie kuweza kutuhudumia na kutusaidia kwa Waislamu wenzetu walioko hapa. Mwisho kabisa, mimi ni washukuru kwa nafasi hii mlionipa, niwatakie kikao chema, mkutano mwema wenye amani na mafanikio. Asanteni sana.
Sheikh Mafusho, nakuomba hapa. Ishara kwamba mgeni wetu rasmi ameshatufungulia, naomba tutasimama kwa pamoja. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa pamoja na mgeni rasmi, naomba kwa ridhaa yenu muwainue tuweze kupiga takbira ya jambo hili ambalo ni ufunguzi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد.
Asante sana, naomba tuketi. Shukrani sana Mheshimiwa mgeni rasmi, na haya ndo maneno yamesindikiza ufunguzi wako kwenye mkutano huu wa BAKWATA mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa pamoja na mgeni wetu maalum, kwa ridhaa yenu naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wa halmashauri mkoa aweze kutoa neno la shukrani kutokana na mgeni rasmi pamoja na Sheikh wa mkoa haya walioyafanya. Karibu sana Sheikh Musa Abdallah.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamanda wetu wa mkoa wa Mbeya Bwana Benjamin Kuzaga, Mheshimiwa Shekhe wetu wa mkoa, kadhi wetu wa mkoa, katibu wetu wa baraza la mashehe mkoa, katibu wa halmashauri BAKWATA mkoa, katibu wa kadhi, wajumbe wa baraza la mashehe mkoa, wajumbe wa halmashauri mkoa, mashehe wetu wa wilaya mliopo hapa, wenye viti, makatibu, wageni wetu waalikwa, jumuiya ya Juvikiba, JUWAKITA pamoja na Masjid Juma Mumwambe pamoja na Tamsia na wale wengine wote ambao pengine hatujawataja, lakini pia mheshimiwa mgeni rasmi na mheshimiwa shehe, nitambulishe tu pia, wakati mgeni rasmi akiwa anazungumza hapa, amekuja mheshimiwa diwani wa kata ya Maendeleo, na tunaye hapa Mheshimiwa Isa Salmin, naomba asalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Isa Shabani Salimini, ni diwani wa kata hii ya Maendeleo. Asanteni.
Asante, yeye ndo mwenyeji wetu jamani. Kwa hiyo na amesaidia mambo mengi kuwezesha mkutano wetu huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo itifaki imeniongoza nitoe salamu za shukurani, lakini bado kuna jambo litaendelea. Mshereheshaji wetu Sheikh Ibrahim Bombo, mjumbe wa baraza la mashehe mkoa, alisema tutakufanyia dua maalum. Kwa hiyo hatujasahau hilo litafanyika. Maana unaweza kusema mbona walisema dua alafu sasa hivi tena imekuwaje? Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tumefurahika sana katika yale ambayo kwanza umetupokea kuja kushiriki katika mkutano wetu huu wa BAKWATA mkoa wa Mbeya. Ni mkutano wetu wa kwanza mkubwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa, lakini hata alivyosema Sheikh Ibrahim, na wewe pia ni mgeni na umeelezea hivyo, pamoja na kuwa tujapata faida ya kisa kile Sheikh alichosema ulichofanya kule Tabora, lakini umeweka nadhiri Sheikh Ibrahim akikufundisha na Sheikh mwingine uingie pia kwenye imani. Tunakuombea kila la kheri katika hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa viongozi wa dini waliopo hapa, kwa niaba yao na mimi ninapotoa salamu za kukushukuru, hawa ni askari wasiovaa kombati, wanafanya kazi kubwa sana ya kushiriki katika lile zoezi tunalosema nyinyi mnalinda raia na mali zao, na sisi tunasema kwamba tunaabudu na kufundisha Mungu anataka tuishi katika misingi ipi. Kwa hiyo uhalifu tunajua kweli upo, lakini ukiangalia kwenye jamii zinazotuzunguka kwenye Uislamu ni wachache sana. Hata katika mafaili yako kule utaona hivyo, na ndio maana ikitokea unaweza, huyu ni Muislamu wa dhehebu gani, ametokea wapi?
Maana hata makosa ukihalifu katika Waislamu ni baadhi ya maeneo, kuna maeneo mengine unapata tabu. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana ushirikiano ambao mnaotoa kwetu sisi, na tumekuwa tunapata wageni kutoka maeneo mbalimbali. Kwa watu fulani huwa wanakamatwa, lakini tukiwasiliana na nyinyi mnasema basi ngoja ya shekhe nitalifanyia kazi, na hatimaye kweli mnakuwa mnalisaidia. Kwa hiyo baraza linawashukuru sana jeshi la polisi, lakini bado tunahitaji ushirikiano huu uendelee kwa dhati sana, kwa sababu kuna matukio watu wanakuja ndani ya misikiti wanaiba viatu, wanakuja ndani ya misikiti wanaiba vifaa vilivyomo ndani ya msikiti, mabusati. Leo imekuwa ni ajabu kamanda, misikiti inakuwa inafungwa, wakati zamani misikiti ilikuwa inasaidia hata watu walioharibikiwa na safari na nini. Leo tunakuwa tunatembea na funguo mfukoni. Nani anao shekhe tena unashangaa sasa ufunguo anao shekhe mwenyewe wa mkoa. Sasa hiyo ni hatari. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kusaidiana katika hilo. Lakini shukrani zingine ambazo tunazizitoa kwenye baraza ni namna ambavyo hata mtangulizi wako alivyokuwepo alishiriki na yeye katika ujenzi wa ofisi yetu hii ya mkoa na maeneo mengine. Kwa alichokisema Sheikh Ibrahim pale na Sheikh wa mkoa amekizungumza, hata na wewe bado tunahitaji sana msaada wako katika mambo yote. Hili ulilolisema sisi tumelipokea. Kama ikitokea kuna nguvu kazi, basi tutakuarifu kamanda, kama watatuletea askari, kama watakuwa ni wafungwa na nini. Nyinyi mna njia nyingi za kusaidia katika hilo, lakini bado wanasema vitu viwili ni lazima vikutane, nguvu pamoja na mali. Kwa hiyo tukiwa tuna nguvu tu hatuna hela tutashindwa kufanya, na sisi uwezo wetu ni mdogo kamanda. Kwa hiyo hata kama utatushika mkono ukituambia twende mlango huu mlango huu, ama leteeni wale watu ambao mnaona mnaweza mkaingia mlango huu, basi sisi tutalitekeleza hilo kwa haraka sana, ili hatimaye unaona ceiling board hapa hakuna kamanda na nini. Kwa hiyo tunahitaji sana vitu vya namna hiyo. Lakini pia lingine kamanda, tunalo kuomba, kuna maswala ambayo yanahusisha Waislamu lakini si Waislamu. Kwa katika zile taarifa, hata katika kuwa mnazitoa, umezungumza mwenyewe hapa kwamba ukisimama unasema aliyefanya hii tukio ni kiongozi wa dini, unapata tabu. Sasa unaonekana wewe hujaelimisha sana. Kuna matukio mengine huwa anazungumza, kwa mfano kule Arusha walisema mwalimu wa madrasa amefanya hivi, baadaye imekuja imetokea sio mwalimu tena wa madrasa. Sasa tunadhalilika sisi kwa kweli. Kwa hiyo tunaomba kamanda, katika yale matukio yakitokea, kwa sababu mheshimiwa shekhe yupo hapa na mashehe wengine, basi hebu jitahidi kuwa mwepesi. Shehe, hebu nipe uhakika huyu mtu kweli unamjua na kweli anahusika na hili, hata kwa sababu mambo mengine ni ya kiuchunguzi nyinyi mnaishi nayo, lakini shehe akithibitisha tu bwana kweli huyu ni muumini wangu na nini, basi utakuwa na namna nyingine ya kuwasilisha. Lakini tunapata tabu sana, wanatangazwa watu ambao sio wahusika. Mtu anakuwa tu ana jina kama alivyosema pale Hamisi Abdalla, lakini kumbe unakuta ukija ukichunguza ndani unakuta anaitwa Anthony si Mateo na nini. Kwa hiyo watu wanavaa lile vazi la Uislamu. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa mgeni rasmi katika hilo. Lakini mwisho kabisa tunakukaribisha sana, na hili sasa tuende vizuri. Kuna changamoto ambazo tumeziona kweli, askari wanakuwa ni wachache sana kwenye kufanya ibada siku za Ijumaa. Basi uweke nawe mfumo kule kwenye kamandi yako kule, basi wao wanapata fursa ya kwenda kusali. Kama operation zikitokea basi wafanye, lakini kwa watu wengine basi wasambaze, wao wanakuja kwa nao watapata mambo ambayo watakuwa nakuletea huko. Basi baada ya kuyasema haya tukushukuru sana, na sasa mimi salamu za baraza ziishie hapa. Basi mkuu wa itifaki ataendeleza. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nakushukuru sana mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa na vile vile ni mheshimiwa diwani kata ya Iyela. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na shekhe wa mkoa, mwenyekiti wetu ndio diwani wa kata kubwa kuliko zote hapa Mbeya, kata ya Iyela, na yeye mwenyewe ndo mwenye mwili mdogo kuliko wote madiwani. Hilo nalo nimeona niliseme kabla sijasahau. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na shekhe wetu wa mkoa, sasa tuende kwenye ile jambo kubwa ambalo la kuomba dua maalum. Lakini sambamba na hilo, kabla sijarudisha maiki kwako shekhe wa mkoa kutuongoza kwenye dua, naomba uwepo wetu hapa. Tuko Tanzania na Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini Waislamu wote Tanzania wanaongozwa na Mufti Abubakar ibn Zubair ibn Mbwana. Hawa wote kwa pamoja kuna haja ya kuwafanyia na wenyewe dua maalum katika uongozi wa juu. Kwa hiyo kwa ridhaa yako Sheikh wa mkoa, kabla sijarudisha kwako, Hawa tutawapa Ayatul Kursi kila mmoja ya kwake. Mungu ampe ulinzi na usimamizi katika majukumu yake. Kwa hiyo kwa pamoja, kwa kuwa sisi sote ni mashehe, aya ya kwanza ya Kursiyu ya kwanza tutampa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuisome kwa ikhlas, with passions, kutoka ndani, ili nchi yetu iendelee kuongozwa katika utulivu, amani na mshikamano. Nadhani shekhe hilo umeniruhusu hilo. Basi baada ya kusema hilo, tuhudhurishe nyoyo zetu, tuiombe hiyo Ayatul Kursi, tuisome kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allah taqabbal hiyo aya iende kwa rais wetu. Basi Ayatul Kursi ya pili iende kwa mufti wetu ambaye anafanya kazi kubwa kuiongoza jamii ya Kiislamu. Basi na yeye tuhudhurishe nyoyo zetu tumsomee Ayatul Kursi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Mufti wetu wa Tanzania. Lakini tukirudi mkoani kwetu tumpe mkuu wetu wa mkoa Ayatul Kursi kwa jinsi anavyoongoza mkoa vizuri. Tuhudhurishe nyoyo zetu, tumpelekee na tumsomee aya hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allah taqabbal na kubali aya hii ikafanye kazi kwa mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Homera. Lakini sambamba na hilo tuhudhurishe nyoyo zetu kumsomea Ayatul Kursi shekhe wetu wa mkoa ambaye anafanya kazi kubwa na kwa ushirikiano wa hali ya juu, naye Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika jahazi hili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Mwenyezi Mungu atakabali aya hii na ipokee dua zetu hizi ziende kwa shekhe wetu wa mkoa. Mwisho sio kwa umuhimu, ambaye sasa inaenda kwa mgeni wetu rasmi ambaye ni kamanda wetu wa mkoa Benjamin Kuzaga ambaye leo ametuheshimisha katika mkoa wetu wa Mbeya na katika mkutano wetu huu. Kwa hiyo tumsomee aya hii, hususan ndo wakati wake sahihi. Leo hawatolala kuamkia mkesha wa mwaka mpya. Kwa hiyo tukimpa nguvu yeye, mkoa utapita salama na yale matukio ya kiuhalifu kwa kweli tutavuka salama. Kwa hiyo tuhudhurishe nyoyo zetu tuweze kumsomea Ayatul Kursi kamanda wetu wa mkoa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Tunashukuru sana na tunamwomba Mwenyezi Mungu aya hiyo ikalete utulivu kwa kamanda yetu, lakini ulinzi na usalama leo sio ni kazi kubwa sana, na tunamwomba kamanda pale patakapokuwa na utata na ukakasi katika ulinzi wa leo, basi mawasiliano anayo, sisi tutafanya maombi, mkoa utapita salama. Kwa hiyo baada ya kusema hapa, Sheikh, naomba sasa utuongoze kwa dua ya jumla kwa ajili ya kumwombea kamanda mkoa wetu na nchi kwa ujumla. Tafadhali.
Likulli niyati saliha Nawaha jamia ibadullahi salihina sabikan walahikan wa bi niyati alqabuli dua bijah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ila hadrat habib Muhammad Mustafa. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, tunakuomba kwa utukufu wako Mwenyezi Mungu ambaye umeumba mbingu na ardhi, mjalie afya njema rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, umpe uwezo ambao ataweza kutuongoza katika nchi yetu hii na kuweza kupata mafanikio katika nchi yetu hii. Umwepushe na kila shari rais wetu huyu, na umjalie hikma na busara kuweza kuongoza wananchi wake hawa. Ee Mwenyezi Mungu, wape uwezo wote wale ambao wanamsaidia yeye rais wetu. Ee Mwenyezi Mungu, mjalie afya njema mkuu wa mkoa wetu wa Mbeya aweze kuusimamia mkoa huu kwa salama na amani. Jalia kiongozi wetu RPC wetu Mheshimiwa Benjamin Kuzaga, umpe mafanikio yaliyo mazuri katika uongozi wake, aweze kutuongoza bora kabisa na usalama. Mwenyezi Mungu, tujalie sisi ambao tumehudhuria katika mkutano huu tuwe na hikma na busara kuweza kuyasimamia yale ambayo yanahitajika katika Uislamu wetu kwa usalama na amani. Mwenyezi Mungu, jalia nchi yetu iwe ni yenye kuendelea kuwa na amani. Dumisha amani tuliyonayo, Mwenyezi Mungu, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana kwa dua. Kwa hakika Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa pamoja na mgeni wetu maalum. Ratiba yetu ya ufunguzi itaishia hapo, lakini tutafanya tukio moja la mwisho la kupiga picha kwa sababu kumbukumbu hii ikibaki kwenye mafaili itapendeza zaidi. Kwa hiyo nitataja kwa makundi, meza kuu itabaki.